Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena leo tunakutana katika mwendelezo wa kukuhabarisha habari za michezo zinazohusiana na ligi za ndani pamoja na zile za nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia CAF Champions League bila kusahau African Football League. E bwana, kuelekea mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 10 2023, Simba Sport Club wataikaribisha Al Ahly ya nchini Misri katika michuano ya African Football League. Je, unajua nini ukisikia African Football League na nini chimbuko lake mpaka kuanzishwa Afrika? Baki nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hauja subscribe tafadhali bonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zitakapotoka. Bwana, hapo mwanzo wazo la michuano ya African Football League lilitolewa na FIFA katika bara la Ulaya, ambapo zilihusisha klabu za mpira zenye wafuasi wengi na wenye ushawishi mkubwa, japo timu nyingi ziligomea kucheza michuano hiyo, hivyo hilo wazo halikufanikiwa. Ndipo FIFA pamoja na CAF walipokaa na kukubaliana kuandaa michuano hiyo Afrika, ambayo ni CAF Football League, michuano itakayohusisha klabu zenye mafanikio na zenye wafuasi wengi Afrika, nazo zitawakilisha kutokana na kanda waliopo. Nao ni kanda ya kaskazini almaarufu kama UNAF, ambayo inawakilishwa na timu tatu ambazo ni Al Ahly Sport Club ya Misri na Esperance de Tunis ya Tunisia, bila kusahau Wydad Athletic Club ya Morocco. Kanda ya pili ni kanda ya magharibi maarufu kama WAFU au FUA, inawakilishwa na Enyimba ya Nigeria. Ya tatu ni kanda ya kati maarufu kama UNIFFAC, inawakilishwa na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nne ni kanda ya Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, inayowakilishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ya Tanzania. Tano ni kanda ya Kusini mwa Afrika, yani COSAFA, inawakilishwa na timu mbili tu, nayo ni Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini na Petro Atletico de Luanda ya Angola. Ligi zitachezwa katika mfumo wa nyumbani na ugenini, ambapo timu zote nne kila moja atapata mpinzani wake kwa kuzingatia ukubwa wa klabu kwenye renki za CAF. Na hapo itakuwa mfumo wa nyumbani na ugenini, ambapo mwenye matokeo bora ya jumla ataenda hatua inayofuata, yaani nusu fainali, na baada ya hapo ni fainali. Kwa sasa imeshafahamika kuwa kila timu itapata mpinzani wake, ambapo Simba Sport Club atakutana na Al Ahly, TP Mazembe atakutana na Esperance de Tunis, Enyimba itakutana na Wydad Athletic Club na Mamelodi Sundowns itakutana na Petro Athletic de Luanda. Kwa mujibu ya draw iliyofanyika Septemba 2 mwaka huu huko nchini Misri, ligi hii inatarajiwa kuanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11 mwaka huu. Ikumbukwe kuwa Simba Sport Club ndio timu pekee itauwakilisha ukanda wa CECAFA, ambapo watacheza na Al Ahly, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na baadaye kwenda Misri katika mechi ya marudiano. Uongozi wa Simba Sport Club umewataka wananchi wote na mashabiki wa Simba kuja kuishabikia timu yao ya Simba Sport Club siku hiyo, ambapo itakuwa mechi ya muhimu sana, na wanatambua ubora wa Al Ahly, hivyo wamejipanga vyema na pia wameshaanza kuwasiliana kwa wachezaji walioitwa katika timu za taifa ili kurudi na kujiandaa na mechi hiyo. Na kushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tafadhali bonyeza neno subscribe na alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zitakapotoka.